Kama mtakavyokumbuka, tarehe 16 Januari 2024 Wizara ya Afya ilitoa tamko juu ya kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa macho ambao maarufu kwa jina la mtaani unaitwa Red Eyes, wengine walikuwa wanaita Nairobi Eyes, lakini kitaalamu unaitwa Epidemic Keratoconjunctivitis, ambayo Wizara ya Afya toka siku ile imeendelea kufuatilia mwenendo, lakini pia na kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo redio, ikiwemo television na mitandao ya kijamii kama Instagram na social media zinginezo. Kwa leo tena ni mwendelezo wa utoaji wa taarifa, lakini pia na mwendelezo wa kutoa tahadhari na maeneo ya kuzingatia. Kwa takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa kuenea kwa ugonjwa huu ambapo mpaka kufikia tarehe 3 Februari jumla ya wagonjwa 12,332 walikuwa wameonwa kwenye vituo vyetu vya huduma za afya. Na hapa nitoe msisitizo, tunapotaja idadi tunamaanisha wale ambao wamefika kupata huduma za afya katika vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo maana yake bado pengine kuwapo wengine ambao bado wako majumbani au mitaani kwetu ambao tunawashauri nao pia waweze kujitokeza kwenye vituo vyetu vya afya ili pia tuweze kuwahudumia, lakini pia tuendelee kupata takwimu sahihi za mlipuko. Na sasa jumla ya mikoa 23 Tanzania bara ugonjwa huu umeweza kuripotiwa, na mikoa inayoendelea kuongoza bado ni Dar es Salaam na Pwani. Lakini pia kuna taarifa kutoka nchi za jirani pia ambapo visa vimeripotiwa. Tuliongelea vizuri ugonjwa huu kwamba ni ugonjwa ambao unatokana na virusi, na ugonjwa wote wa virusi kiepidemiolojia ni ugonjwa ambao unapona wenyewe. Labda tu pale ambapo utakuwa haujatibiwa vizuri ukapata maambukizi ya upili ya bakteria, kwa maana secondary bacterial infection, na ukawa neglected, kwa maana kwamba mtu akaacha kwenda hospitali, akaacha kufuata masharti, ndio madhara mengine yanaweza yakatokea. Lakini tena tulitoa na tunaendelea kusisitiza kwamba ugonjwa huu ni unaambukizwa kwa kugusa, labda kumgusa mgonjwa kwa maana ya macho yake au tongotongo au machozi na kushika macho yako, au kushika pia surfaces zingine kama vile milango, vitasa, kalamu, au kuchangia mataulo, mashuka na kupeana mikono na mgonjwa ambaye ameshika macho yake na baadaye na wewe ukashika kwako. Lakini pia tumejifunza mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Mojawapo, wananchi wapo baadhi ambao walikuwa wanaamini kwamba ugonjwa huu unaambukiza kwa kumwangalia mgonjwa. Lakini hapa pia tutumie fursa hii kukanusha kwamba ugonjwa huu hauambukizi kwa njia ya hewa wala hauambukizi kwa njia ya kumwangalia mgonjwa, bali kwa kugusa aidha majimaji, tongotongo au chochote ambacho kimetoka kwenye macho ya mgonjwa. Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza kwamba ugonjwa huu unatibika, na kikubwa ni kwamba walioathirika waende hospitali, kwa sababu tumeanza kupokea taarifa kutoka kwenye vituo vyetu vya afya kwamba sasa wapo wanaokwenda wakiwa tayari na vidonda kwenye kioo cha mbele cha jicho ambacho kwa kitaalamu inaitwa cornea, au labda kwa Kiswahili sanifu inaweza kuwa mboni. Kwa hiyo hili limetokana na wagonjwa kujichukulia mikononi au kufuata mitandao ya kijamii na kutumia dawa zisizo rasmi ambazo zimeenda kuathiri macho yao na hata kupelekea vidonda kwenye mboni ya jicho. Kama mtakumbuka, hata kuna methali ya Kiswahili inasema tunza vitu vya, yani mtu anakuambia tunza kama unavyotunza mboni ya jicho lako. Kwa hiyo mboni ya jicho ni kiungo cha mwili ambacho kinatakiwa kitunzwe sana. Sasa tumeona na tumeshuhudia wagonjwa wakiripoti wakiwa na vidonda baada ya kuchunguzwa kwenye mboni ya jicho au kwenye cornea, na hii baada ya kuchukua historia tumepata kila aina ya matibabu ambayo wagonjwa wamejichukulia wenyewe mikononi au ubunifu wao wenyewe au vile vile wamesoma au wameambiwa kutoka kwenye mitandao ya jamii. Tumepata taarifa kwamba kuna wagonjwa wametumia vichocheo vya steroids, lakini pia wapo ambao wameenda mbele mpaka kutumia tangawizi, chai ya rangi ambayo ya majani yaliyokolea, lakini mafuta tete kama yaliyokuwa yakitumika katika kipindi cha Uviko 19, maji ya chumvi, maziwa ya mama na hata mikojo ya binadamu. Kwa hiyo wizara ilitoa tamko vizuri tu katika kipindi wakati tunasema mwanzoni kwamba watu wasitumie dawa zisizo rasmi wala tiba mbadala, badala yake wawahi kwenye vituo vya afya ili waweze kupata tiba sahihi kutoka kwa madaktari ambao wamethibitishwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza kwamba kuosha uso na maji safi na sabuni mara kwa mara. Lakini pia wekundu wa macho unaweza ukaendelea kuwepo, tulisema wiki 2 mpaka 6, hata kama ugonjwa unaelekea kupona. Panapo maumivu ambayo mara nyingi ni siku chache za mwanzo, wagonjwa wanaweza kushauriwa kutumia paracetamol kwa ajili ya kupunguza maumivu. Lakini kama upati nafuu pia bado ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya, kwa sababu tusisitize pia sio kila macho mekundu ni red eyes, sio kila macho mekundu ni conjunctivitis ambayo ni keratoconjunctivitis. Kwa hiyo bado ni vizuri kufika kwenye vituo vya afya ili kuweza kuchunguzwa kitaalamu na kubaini ugonjwa halisi na kupewa dawa ambazo ni husika. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii, Wizara ya Afya inaendelea kukemea vikali tabia ya wananchi kutumia mitandao ya jamii kama taarifa rasmi zinazohusu afya zao na tiba. Lakini pia tunashauri na kukanya wale ambao wanatumia mitandao ya jamii kuweza ku prescribe, kutoa dawa ambazo hazijathibitishwa. Lakini pia tunaendeleza kutoa maelekezo kwa watoa huduma hususan wa maduka ya dawa kufuata miongozo ya Wizara ya Afya, na wananchi pia waepuke tabia ya kujinunulia dawa bila kuwa umeandikiwa na daktari. Tena katika swala hili madaktari husika ambao wanashughulika na macho siku moja hadi nyingine, kwa sababu kufanya hivyo kunahatarisha afya zao. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaandika dawa au wale ambao wanatoa dawa bila cheti cha daktari, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao ikiwemo kufutiwa leseni. Aidha, tunaendelea kusisitiza kwamba kiepidemiolojia kwa asili ugonjwa wa red eyes hauleti upofu, isipokuwa pale ambapo utakuwa umezembea kiasi cha kutosha, kama nilivyosema, mpaka ukapata maambukizi ya upili ya bakteria, kwa maana secondary bacterial infection, au pale ambapo utaanza kutumia vitu visivyo rasmi kama nilivyovitaja hapo juu, ambapo sasa hiyo inaweza ikapelekea vidonda kwenye mboni ya jicho, na baadaye vidonda vikipona vinapona na makovu, na jicho likiwa na kovu maana yake huo ndio upofu umeanza hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba sio kila macho mekundu ni red eyes. Tufike hospitalini tuweze kupata diagnosis sahihi na dawa sahihi. Na kwa kiasi kikubwa ugonjwa huu unapona wenyewe. Na kikubwa ni kufuata yale masharti ambayo tumeyasema mara kwa mara, lakini naomba niyarudie tena. Tujitahidi sana usafi wa mikono na uso, tuzuie kugusa macho kwa kadri inavyowezekana, tuendelee kunawa na maji tiririka na sabuni, lakini pia kutumia vipukusi mara kwa mara kwa maana ya sanitizers. Tusishikane mikono, ikiwemo pia sehemu za ibada. Lazima tuseme kwamba kuna baadhi ya taratibu kwenye ibada ambazo waumini labda wanashawishiwa au wanaamriwa kupeana mikono. Kwa hiyo ni vizuri katika kipindi hiki ambacho ili kuweza kukata mnyororo wa maambukizi, tunaomba pia viongozi wa dini wasisitize labda watu wapeane amani kwa kuinamiana badala ya kupeana amani kwa kushikana mikono. Lakini pia tukumbuke unaposhika kitasa, unaposhika mlango, unaposhika meza na surfaces zingine, ni vizuri kujiwekea utaratibu wa kunawa mara kwa mara. Pia tulizungumzia vitambaa, leso, mataulo yasichangiwe kati ya mtu mmoja na mwingine. Lakini pia tunashauri upigaji wa chafya uwe ni unafanyika kwa usafi, aidha kwa kutumia kiwiko au kwa kuziba na leso, na pia ifuatiwe na kunawa mikono na maji tiririka. Lakini yote haya tunasema ila mtu akianza kuona dalili.